Chrisant, ulisomea afya, ulisomea diploma ya afya, lakini ukaihepa hivi ukaingia katika sanaa. Kwa nini hukutaka kufanya kazi ya afya ambayo ulisomea?
Unajua, katika kipindi kile
Mm.
kuna ile hali ya ujana, unapokuwa na hela zako za kutosha benki, huku unasoma, unaona maisha ni rahisi tu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukaona kwa mshahara wa shilingi 15,500 nianze nao, alafu mimi na malaki ya pesa ndani ya benki unaona ni kupoteza muda tu.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nini, ile hali ya ujana na ile hali ya uchumi niliyokuwa nayo kipindi kile kidogo ilinipelekea kuona kwamba hii kazi ni kama kupoteza muda, ili mradi nimepata elimu inatosha ambayo itanisaidia katika maisha, lakini si hasa ya kufanya kutegemea kwamba nitapata kipato kitanifikisha hatua moja kwenda mbele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuachana.
Wewe wakati watu wakipigania kupata mshahara wa 15,000, 20 mpaka 50, wewe kwenye akaunti yako kulikuwa na malaki ya pesa. Uliyatoa wapi ili hali ulikuwa bado mwanafunzi?
Kitu kimoja ambacho huwezi ukaamini, mimi nilikuwa napiga hasa picha, nilikuwa napiga picha maarufu.
Mm.
Kwa hiyo toka niko sekondari nilianza kupiga picha niko sekondari.
Okay. Mm.
Wakati huo tukipiga picha tunatuma ile mikanda inakuja Dar es Salaam, ndio inakuja kusafisha.
Mm. Mhm.
Wakati huo nasoma Tabora, Tabora Boys.
Ah, huko Tabora Boys sasa.
Kwa hiyo natuma kwenye treni, inaweza kaa hata wiki mbili wiki tatu, inakuja Dar es Salaam inasafishwa, afu zile picha unaanza kugawa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kwa sababu wapiga picha kipindi kile kwa wachache, tulikuwa napiga mimi picha shule nyingi tu, sio shule moja, sio shule nilikuwa nasoma tu, mpaka chuoni kule Ndara.
Mm. Ah.
Ndara kilikuwa chuo cha elimu, chuo cha elimu.
Mm.
Kwa hiyo naenda mpaka huko, naenda kupiga picha, tuko na rafiki yangu tunapiga picha, napata hela. Kwa hiyo nilivyokuja Dar es Salaam, nilivyomaliza ni shule, nilivyokuja Dar es Salaam, pamoja na kwamba nasoma chuo Muhimbili, lakini pia nilikuwa naendelea kupiga picha.
Mm. Uliendelea kupiga picha.
Kipindi hicho nilikuwa na kamera kubwa kidogo, nilikuwa na kamera maarufu kipindi kile ilikuwa inaitwa Yashika. Ilikuwa na Shika.
Yashika. Mm.
Yashika, basi unapigia picha. Sasa kuna siku moja nikapata kazi moja kubwa ya mkubwa mmoja, wakati huo alikuwepo na National Mailing, nilikuwepo National Mailing.
Mm. Mm.
Alikuwa na sikumbuki jina sasa hivi. Yule akanipa kazi ya kupiga picha kwenye harusi yake.
Okay.
Sasa harusi yake yenyewe ilikuwa ni kubwa kwa sababu ni mtu mwenye pesa. Ilikuwa karibu siku 4 si siku 5.
Mm. Du.
Kwa hiyo nilipiga picha nyingi sana, ndio kwa mara ya kwanza nilishika hela mpaka mwenyewe nikachanganyikiwa, sikuamini.
Mm.
Kwa sababu kwanza nilijaribu kuongeza bei.
Eh. Mhm.
Sio bei ile nilikuwa napiga mtaani viona nini, nikaongeza bei kwa picha moja.
Mm. Mhm.
Lakini pamoja na hayo nilipiga picha mikanda karibu 20 na ngapi sijui. Kwa sababu wakati ule mikanda ilikuwa mkanda mmoja picha 36.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukipiga mikanda zaidi ya 20 na ni picha nyingi sana.
Mm.
Nikaja nikasafisha, nilivyosafisha, yaani wewe nikaambiwa tu unataka shilingi ngapi ili kusafisha afu utapiga mahesabu yako.
Mm.
Kwa hiyo nikaomba hiyo hela, nikaenda nikasafisha zile picha. Baada ya hapo alipoziona, hata kabla hajaniuliza shilingi ngapi hizi picha zote hizi, yaani baada ya kama siku 4 ya kupiga picha kila siku, kwa sababu nilikuwa na shughuli.
Mm. Mm. Mm.
Basi alipoiangalia akasema, nataka hizi picha uzitoe kopi mara 4 zaidi.
Du.
Kwa hiyo zile utoe mara 4 zaidi. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikajua hapa hela ipo.
Mm.
Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba bei ile ile ya kupigia ndio ile bila kujali kopi, lakini nikafanya mara 4 zaidi.
Eh.
Ndio nikampa mahesabu.
Eh.
Kumpa mahesabu ni hela nyingi sana. Yaani kipindi kile nafikiri sikumbuki noti ya 10,000 ilikuwa kwanza haijatoka.
Mm. Mm.
Nafikiri noti ilikuwa kubwa sana ambayo ilikuwa inatamba, nilikuwa na shilingi 2,000.
Mm.
Yaani hiyo ndio noti kubwa ya shilingi 2,000.
Mm.
Basi zikaenda kuchukua hela benki mpya noti.
Mm.
Nikapewa, hata kutembea nilishindwa, natetemeka, ni hela nyingi sana.
Eh.
Yaani sijui zilikuwa laki ngapi sijui. Yaani kipindi tunapozungumzia laki,
Eh. Eh. Nyingi.
ni nyingi, ni nyingi sana. Kwa hiyo yaani mwendo kaanzia hapo.
Mm. Haukuomba ulinzi? Watetemeka, malaki ya pesa yameingizwa.
Na sikupanda daladala. Yaani
Ulitembea?
Au ulichukua taxi?
Wapi, nilichukua taxi.
Zilikuwa kama laki ngapi hivi?
Ilikuwa kama 680,000 kitu kama hicho.
Na ilikuwa ndo mara ya kwanza kushika hizo pesa.
Yaani kushika hii hela ni mara ya kwanza, kwa sababu hela sana sana nilikuwa nimeshika nyingi sana, shilingi 80,000, 60,000, hizo ndio walau niweze kushika nikaona hela nyingi. Na hata hapo nilikuwa mwenyewe nikisema kwamba na hela nyingi benki ilikuwa izidi laki. Lakini natembea na tuna mjini naona na hela kweli. Bado nasoma chuo, niko chuo Muhimbili nasoma.
Ndio.
Kwa hiyo hata yale masomo unasoma kwa sababu tu inabidi usome. Lakini si kwamba unajua kijana ukishakuwa na hela nyingi, yani hata masomo sio sana. Yaani unasoma tu ili mradi tu uvuke kikwazo hiki, mtihani huu na nini, ufikie mahali. Kwa hiyo hicho ndio kilisababisha nikapata kiburi cha kwamba nilivyomaliza nilipopangiwa sehemu ya kwenda kufanya kazi nikaona kupoteza muda.